Naitwa Mussa Ramadhan Sima, ni mbunge wa jimbo la Singida Mjini. Nichukue fursa hii kuipongeza na kuishukuru Tume Huru ya Uchaguzi kwa kulianzisha daftari hili la kudumu kwa wakati. Sisi Wanasingida tumepokea na tumepokea kwa mikono miwili, na mimi kimsingi nitoe rai kwa Wanasingida. Wanasingida wote wajue huu ni wakati mwafaka kwa wale wenye umri wa kuanzia miaka 18, wale waliopoteza kadi zao, lakini wale wengine ambao walihama jimbo moja kwenda jimbo nyingine, ni wakati sahihi sasa wa kwenda kujiandikisha, kurekebisha taarifa zako ili uwe na kadi ya mpiga kura. Kadi hii itakupa fursa kwenye uchaguzi mkuu uweze kumchagua kiongozi wako, kumchagua diwani, kumchagua mbunge, lakini kumchagua rais. Tunafahamu kabisa demokrasia yetu ndiyo maendeleo yetu. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, tutumie fursa hii ya kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Tuitumie fursa hii ili kurekebisha taarifa zetu. Kumbuka, kujiandikisha na kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Mimi ninaitwa Ighondo Abeid Ramadhani, ni mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Kwanza kabisa ninaipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa hatua hii kubwa ambayo imekuja nayo ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025. Zoezi hili linatarajiwa kuanza tarehe 25 ya mwezi wa 9 2024. Litadumu kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2024. Ni zoezi muhimu sana, ni zoezi ambalo tunatakiwa wote tuende tukaboreshe taarifa zetu katika daftari la kudumu la wapiga kura. Usipofanya hivyo, hutapata haki ya kupiga kura. Utakuwa tu ni Mtanzania, lakini hutatumia haki yako kupiga kura. Na kimsingi, nani anatakiwa kuboresha taarifa zake? Kwanza ni yule aliyepotelewa na kadi yake aliyotumia mwaka 2020. Pili ni yule aliyefikisha umri wa miaka 18 au ambaye mwaka kesho mpaka tunapiga kura atakuwa tayari na umri wa miaka 20, mwaka 18. Lakini tatu ni yule aliyehama kwa sababu mbalimbali, labda ameolewa, alikuwa anakaa sehemu nyingine, amehamia sehemu nyingine, akaboresha taarifa zake ili apate hii haki. Shime alaikum, ndugu zangu wana Singida Kaskazini, nendeni mkajibu, mkaandikishe, mkaboreshe taarifa zenu. Halafu wewe kama ni mgeni, mwambie mwenyeji wako akushike mkono, nendeni mkaboreshe taarifa zenu. Shule za msingi, ofisi za kata, ofisi za vijiji, ndiko waliko hawa wataalamu wetu. Tena ukienda unakuta wamevaa sare zao za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wana kofia zao, wanapendeza, alafu wamekaa pale na vifaa vyao vile vya kuboreshea daftari na taarifa zako. Haichukui hata dakika 2, umeshamaliza, umeondoka, na ni bure, hakuna gharama yoyote. Gharama yako ni wewe tu kutoka nyumbani kwenda hapo kuwakuta walipo. Sasa unashindwa nini ndugu yangu mwana Singida Kaskazini? Nina waasa na wahamasisha. Sasa ni wakati mwafaka, na zoezi hili linagharimiwa na serikali. Gharama yako wewe ni kufika tu pale, kula kushiba, tembea, nenda mpaka pale kwenye kituo cha kuandikisha, kuboresha taarifa zako. Boresha taarifa zako, dakika 2, rudi nyumbani, kaendelea na shughuli zako. Lazima ukumbuke kwamba kujiandikisha kupiga kura ndio msingi wa uchaguzi bora na ndio msingi wa kupata viongozi bora.